Bunge hoi, bunge hoi.
Hoi. Hoi.
Mimi naitwa Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior, na leo nina furaha sana kufika hapa Bunge la Mwananchi Githurai. Kwanza ningependa kukosoa wabunge ama mbunge ambaye ameongea kabla nije kuongea hapa. Anadhihirisha kwamba eti opposition haina plan, opposition haina agenda.
Haina.
Eti sasa wanatusi Malala. Malala ndiye eti anaitwa deputy party leader wa actually hakuna DCP.
Leader wa DCP.
It is not fully registered political party.
Ni kweli.
Wewe umesikia imesimamisha mtu wapi? Mimi nauliza hivi, imesimamisha mtu wapi? Wapi? They have all withdrawn. Let me say this.
Magharibi.
Magharibi is not.
It is not.
It is not. Ni ile anataka aseme msimamishe, ikifika pale dakika ya mwisho waende kwa mtu mwingine. Lakini the fact remains it is not fully registered. I'm telling you. I know, lakini ndio muamini inakuja tarehe 27 hapa ya Novemba. Mimi nataka kusema hivi. Kuna viongozi in Africa. Some of the leaders in Africa. Bana, Kenya is at another level. Looking at other nations, the countries surrounding us, Kenya, we are at another level in terms of democracy. Mimi nataka kuuliza hivi, mmesikia huyu mama anaitwa Suluhu Samia Hassan eti ameappoint watoto wake kwenye serikali kama mawaziri. Vile vile mnajua vile Museveni amekuwa akifanya for 40 years. Kijana yake anaitwa Muhoozi Kainerugaba ndio general wa maaskari ama jeshi kule Uganda. Mimi nataka kuuliza hivi, Mheshimiwa William Ruto ni daktari, ameappoint kijana yake yupi? Ako na watoto 6. Mimi nataka kuuliza, I want to challenge you, I want to show you how democratic our president is. As we speak, as we try to trivialize this matter into something else, we must be very cautious. We must be looking at other people where they are. We might not be at the point that we would have wanted to be, but we have to appreciate that we are some steps ahead of some other people. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi. There are some coming by elections, especially ile ya kule Mbeere North ambayo imeshika moto zaidi. Mimi nataka kuuliza watu wa Mbeere North kwa heshima kubwa sana. Kuna kitu inaitwa political bargaining power in politics or rather in leadership. Mimi nataka kuuliza hivi, watu wa Mbeere nyinyi, huyu kiongozi ambaye mnatafuta baada ya Mheshimiwa Ruku kupatiwa uwaziri, huyu kiongozi ama huyu mbunge wetu wa Mbeere North, mnataka mtu atafanya kazi, mnataka mtu atatafuta project kwa serikali, ama mnataka mtu wa kutembea huko nje akitusi serikali bila kuwaletea nyinyi kitu? Mimi nauliza, mnataka kiongozi atakayewaletea kitu kutoka kwa serikali kwa hii miaka imebaki na tukiendelea mbele, ama ni watu wa upinzani, watu wa kulalamika, watu wa kutusi bila kufanya chochote? Mimi nataka kusema hivi, kwa sababu the godfather of all these things amekuwepo for 2 years. 2 years. I'm talking of 2 years. Nothing tangible. Nothing tangible. Sasa huyu ndiye anakushika mkono. Eti unashikwa mkono na kipofu na wewe pia ni kipofu. Nyote mtaingia kwa shimo bana. Msitudanganye. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Mbeere North, tafadhali chagua kiongozi ambaye atawaletea maendeleo kutoka kwa serikali. Na maendeleo iko kwa upinzani, au usidanganywe. Maendeleo iko kwa serikali. It is called the political bargaining power.
Imekuwa mpaka
Looking at Kenya today, central part of Kenya is more developed than any other part. Why? It is simply because of the earlier advantage of political and simply political bargaining powers of their leaders. Mimi nataka kuambia hivi, msidanganye. It is coming 27th of this month. Vile Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki anawaambia, ambaye ako kwa serikali, ambaye ni muungwana, mnajua ana maskando, ana mauaji, ana ukora, amesoma all the way mpaka South Africa, akarudi kama profesa, amesimama na baadhi ya vijana wetu ama viongozi wetu hapa nchini wakati wa post election violence, akasimama kule Netherlands, akahakikisha Kenya viongozi wake hawajafungwa kule, ili hali kuna watu wengine walikuwa wamepotelea msituni, hawajulikani walikuwa wapi, walikuwa wanafanya kazi ya sijui udio, wakafutwa kazi kwa sababu ya ukora.
Of the match. Nadhani nimalize nikisema hivi. Speaking from Bunge la Mwananchi Githurai here, mimi siogopi chochote na mimi sihitaji godfather. Mimi nahitaji wananchi hawa na Mungu ambaye ako mbinguni. Mimi nahitaji wananchi hawa na Mungu ambaye ako mbinguni. Kwa sababu gani? Mimi sikuji ama sihitaji kushindana na mtu yeyote. Mimi nataka kushindana na shida za watu, kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa kwa shida, na ndio mimi naomba hivi. Hapa mahali nimeishi kutoka 2015 tangu nije kusoma huku Nairobi at Kenyatta University. Nimeishi hapa almost now 10 years in Q Ward. I have seen, I have known, I have observed many things. Mimi nauliza hivi, wakati ukifika, mimi niko na wazee, na vile wazee wamekuwa wakishikiliwa na vijana, vijana ama wazee wamekuwa wakijivunia niko na vijana. Mimi nitaomba wazee vile vile. It is our time. Pia kijana kama mimi Isaiah Muthengi nisimame hapa Q Ward niseme niko na wazee, nao wazee wanipe busara ili tufanye mambo, tufanye kazi, kwa sababu tumeona vijana wengi wanafanya kazi Kenya hii. The likes of Mheshimiwa Babu Owino, everybody knows him, ambayo watu wanapendekeza apatiwe ODM aendeleze. The likes of Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Kiharu constituency kule Murang'a, they are overworking. They are overworking. Yesterday I saw him posting of a concrete a feeder road ambayo imenyooka kama barabara za kwenda kwa shetani bwana. Barabara iko straight, ni kama hiyo imeandikwa kwa Biblia, for the good readers of the Bible. Barabara imetengenezwa na kijana wa hapa Kiharu constituency. Ili hali tunajua wabunge wengine wamekaa almost 10, 20 years, they have not done nothing. The likes of Peter Salasya, Mumias kule East, wanafanya kazi, vijana kuchaguliwa miaka 2, wengine miaka 2, kiti kubwa national political party or national position, ni ukabila, ni matusi, ni kupigania pombe, ni kama utakunywa pombe yote bwana. Kenya needs sober-minded people, not intoxicated people, not people greedy of power, not people greedy of